Fwanuru kama, fwanuru kama. Wamama untie. Umor. Josiaya untie. Uchiek. Kawuono wabiro kae. Wabiro ka mondo wapim wach. To wach wapimo ni en wach mabiro terowa mbele sirikal. Dong' mano ber? Ji adi mawacho wadonjo e sirikal? Ji adi mawacho wadonjo e sirikal? Ane kama, ane kama, ane kama, ane kama. Kawuono wadwa wacho niya, party leader wa en Dr. Oburu Odinga. To party chair Gladys Wanga Nyasuna be nitiere kaeri. To mae ma wadhigo, dong' mae ma wadhigo. Ji adi mawacho ni wadhigo mae, mae ma wadhigo, mae ma wadhigo, dong' mae ma wadhigo. To kwadhi mbele, wawacho niya, ka wachomo mbele ka, makoro party dhi bet piny gi UDA, idhi wach wege mach pogo sirikal, donge? To kwadhi pogo sirikal, nyaka wambe wabed ni wan strong, wachung' kar tiendwa, dong' mano ber? Mondo wayud mobiro korwa koni, dong' mano ber? Koro an daombu ni kaka joluo, kaka jokoni, kaka jopati, gi joma nie ODM te, wachung'uru gi party.
Haya.
I want to say that as we move to negotiate with the UDA government, let us work and support President Ruto for a second term.
Erokamano.
How many of you will support President Ruto for a second term? Erokamano and
Halo? Siaya oye! Naomba tuwache vuvuzela sasa. Kabla sijaita wale mawaziri wamebaki na wa chair lady Gladys Wanga, wacha niseme moja. Jambo la kwanza, party leader wetu wa ODM ni Dr. Oburu. Dr. Oburu, mimi nataka kusema nikiwa Siaya hapa ya kwamba chama ya ODM sio chama ya kutishwa. Huwezi kutisha chama ya ODM. Hii ni chama ya kitaifa. Ni chama ambayo inapatikana huko Mombasa, Joho yuko hapa. Ni chama inapatikana huko Western, Kakamega. Ni chama inapatikana huko Wajir, tuko na governor. Ni chama inapatikana Busia. Sio chama ndogo ndogo ambayo watu wanatembea naye kwa mfuko yao kama makaratasi. Tumeelewana hiyo? Chama ya ODM sio chama ya kutishwa. Vitisho baridi baridi na makende ndogo ndogo tuwache. Tuwache. Sisi sio watu wa kutishwa. Tumeelewana? Chama ya ODM ni chama ambaye inaongoza nchi ya Kenya kwa wabunge. Tuko na wabunge zaidi ya 80. Tuko na wabunge karibu 90. Wale watu wameenda kando ni wabunge 5 peke yake. Wabunge 85 wako hapa na Dr. Oburu Oginga. Wacha tuwache propaganda. Hakuna chama imegawanyika, chama iko imara, chama iko chini ya uongozi ya Dr. Oburu Oginga na Chair Lady Gladys Wanga na sisi na Deputy Party Leader Abdul Samad, Deputy Party Leader Arati. Tuko imara na Secretary General wetu Catherine Omanyo. Wale watu ambaye wanatutisha, tafadhali sasa vitisho imezidi. Tukifungua sasa mlango mtatoroka. Tuache hiyo vitisho, tukae kama kwa amani na kwa heshima na kwa nidhamu. Jambo la pili, wangapi wanasema ati ODM haiko kwa broad based? Tuko hapa na chairman wetu, former chairman, Minister of Finance. Supplementary budget inakuja Monday katika bunge. Tumeelewana na yeye na President Ruto ya kwamba ndani ya bunge tukiwa na chairman Atandi tutaweka 2 billion shillings ya kulipa wale vijana yetu ambaye waliuliwa, walijeruhiwa, waliumia kwa maandamano yetu. Tumeelewana hiyo? Mimi kama minority leader nimekaa chini na chairman ya budget na minister wetu wa finance ya ODM. Hatuombi minister mwingine, tunaongea na minister ya ODM. Na tumeongea na President Ruto. Tumesema watu yetu ambaye waliuliwa kutoka uchaguzi wa 2017, na 2017 mnajua nani alikuwa rais? Rais alikuwa Uhuru Kenyatta. Huyu ambaye anapatia sasa hao wengine pesa ya kuharibu ODM, huyu ndiye alikuwa kiongozi watu wetu wakiuliwa 2017 ya uchaguzi ambaye tuliibiwa. Tumekubaliana na President Ruto na Mbadi tuweke kwanza 2 billion, tukiongeza vijana wetu walipe hiyo pesa. Tumekubaliana hiyo? Tumekubaliana ya kwamba pesa ya county tutaongeza ifike kiwango ambaye baba alikuwa anataka, ambaye ni 450 billion shillings. Tumekubaliana pia na hiyo. Mnasemaje? Broad based inafanya ama haifanyi? Jambo la pili, Na ya mwisho, nimesikia wabunge wenzangu wameomba hapa kura, wanasema ya kwamba tusaidie rais akuwe two term. Sisi hatuna shida na hiyo kama ODM, lakini tutatangaza hiyo baada ya maelewano yetu tukikaa chini. Sisi pia kama ODM tunataka kujua tutapata nini kwa hiyo serikali. Hapana lete hapa kusema tu two term, two term. Tutafanya two term, lakini weka vitu kwa meza. Tumeelewana? Waweke vitu nini? Hii Minister ya Finance kwanza, hiyo hatuwezi kuzungumza juu yake. Minister Energy hatuwezi kuzungumza juu yake. Na tunataka vitu vikubwa ziwekwe juu ya meza. Sisi sio ODM ndio chama kubwa. Hivi vyama ndogo ndogo sio kama ODM. Tumeelewana? Baada ya hiyo maelewano tutarudi hapa Hindi, tunasema tunasindikiza nani? Tunasindikiza nani? Tunasindikiza nani? Nyinyi ndio mmesema, kumbe mmechoka na yeye. Sasa yeye anapiga kelele huko Nairobi kama ako na watu, kumbe hakuna kitu. Kumbe hakuna kitu. Kumbe hakuna kitu. Kumbe hakuna kitu. Ya mwisho nataka kusema hivi kwa kumalizia. Mimi nataka kuambia nyinyi kitu moja. Kuna watu wamejitokeza manabii wa uongo. Wanasema ya kwamba walikuwa wanajua baba Raila Amolo kushinda Oburu Odinga. Nyinyi mmesikia hiyo maajabu? Ati hao wanajua Raila kushinda Oburu. Orengo anasema anajua Raila kushinda Oburu. Hiyo inawezekana kweli? Hiyo inawezekana kweli? Na unaweza jua mtu kushinda ndugu yake mkubwa? Hawa ni waongo, hawa ni wafisadi, hawa ni walaghai, hawa ni conmen, ni watu ambao inafaa tuhakikishe ya kwamba waende wakiendanga, si namna hiyo? Kwa hiyo machache na mengi, nataka kualika former governor wa Mombasa, waziri wa madini, anaitwa Hassan Ali Joho, aje hapa.
Mano wena bolo Uganda chuny piny. Mano chuny Luo. Chika. Ni awano nyango wuoyo.
Huyu DJ ajui mimi nimefunga leo. Ajui mimi nimefunga leo. Mimi ni sheikh leo. Mimi ni maalim leo. Siwezi kula ngoma. Tusalimiane na mkono namna hii, namna hii, namna hii. Siaya oye! Siaya mambo. Kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya. Bas, mimi nataka niseme mambo machache. Jambo la kwanza, hichi chama cha ODM kimeundwa kwa hali na mali na tabu na mashaka na dhiki na kujitolea. Ni kweli si kweli? Kimeundwa kwa tabu, kwa mashaka, kwa dhiki, kwa tabu nyingi sana mpaka ikawa chama cha ODM. Ni kweli si kweli? Mnataka chama kizame nyinyi? Mnataka chama kizame? Mnataka chama kizame? Mnataka chama kizame? Wangapi wataniunga mkono kuhakikisha liwe liwalo, wende waje, wasukume tukisukuma, chama kitabaki chama cha ODM? Tuoneshane kwa mkono namna hii, namna hii. Nataka niseme mwaka huu ni mwaka 2026. Mwaka ujao ni mwaka 2027. Chama cha ODM katika constituency zote za taifa hii kitaweka wabunge, maseneta, magavana, ma women rep, tutang'ang'ania kuwa katika serikali. Ni kweli si kweli? Mimi nimekuwa naibu wa Raila miaka 10. Mnajua hiyo? I was the deputy party leader of Raila Amolo Odinga kwa miaka 10. Don't you think I want to be the party leader? Hujui kana nataka kuwa party leader? Sinataka hata mimi. Sinataka mimi. Sinatosha mimi. Kwa mimi siwezi mimi. Mtu akinikujia namkujia. Ukija naja. Lakini chama kimeamua daktari. Sasa mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani nipinge? Kama chama imekaa ikasema sisi tunafanya nini? Ile kitu watu wajue. Ile kitu watu wajue kwamba hii chama ya ODM iko siku itaweka rais wa taifa la Kenya kupitia chama cha ODM.
Na mimi husemanga kama wenzangu hawataki, mimi nataka. Iko siku wataniita Rais Hassan Ali Joho kupitia chama cha ODM, kupitia chama cha ODM wataniita Rais Hassan Ali kupitia chama cha ODM. Ama namna gani? Kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma, Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana. Haya sasa, kabla na.